Leo kinachofanyika hapa ni utoaji wa huduma za kibingwa katika hospitali yetu ya wilaya ya Kisarawe. Zoezi ambalo limeanza kufanyika leo halikuwahi kuwepo. Hii ni hatua kubwa sana kwetu kwa maana ya kwamba wananchi wetu sasa wataweza kupata zile huduma zote za kibingwa kutokea hapa. Hawatakuwa na sababu tena ya kuelekea Muhimbili ama hospitali nyingine kubwa. Kwa hiyo hizi ni jitihada katika utekelezaji wa malengo ya Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anasogezewa huduma karibu, anapata huduma karibu na alipo yeye. Kwa hiyo na sisi kuleta huduma hizi ni kuhakikisha kwamba tunawasogezea karibu wananchi wetu huduma, wasiweze kwenda mbali zaidi kutafuta huduma hizi. Huduma za kibingwa tunafahamu sisi wote kwamba kwa kiasi kikubwa zinatolewa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na hospitali nyingine kubwa nchini. Lakini sasa wana Kisarawe na maeneo jirani watazipata huduma hizi kutokea hapa. Tumeanza na huduma ya matibabu ya moyo na vipimo vya moyo, lakini baada ya muda tutaingia kwenye figo na tutaendelea kwenye huduma nyingine za kibingwa. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi kwamba tuko tayari kuwahudumia wananchi wetu na waomba wajitokeze kwa wingi. Ni nafasi ya kipekee kabisa ya kusogezewa huduma hii muhimu kabisa karibu. Na nashukuru leo kumekuwa na mwitikio mkubwa, wamejitokeza kwa wingi, na tunaamini zoezi hili la katika hii awamu ya kwanza kwa maana ya uzinduzi ni katika ni nani ya siku tatu. Kwa hiyo tunaamini ndani ya hizi siku tatu kutakuwa na watu wengi zaidi ambao watajitokeza.
Tumeanzisha hichi kitu baada ya kuona kwamba katika wagonjwa wetu wa OPD, wagonjwa nje ambao tunawaona, katika wagonjwa 170,000 na tulioona mwaka 21 22, wagonjwa 3,000 na wote wana changamoto za hypertension, na kati yao karibia asilimia 30 tumewapa referral kwenda Muhimbili, wamepata changamoto zile za moyo. Lakini tukiangalia katika jiografia yetu Kisarawe, mtu anatoka Gwata, anatoka Chole, ni mbali sana, kilomita 150 kwenda JKCI. Lakini bado kuna swala zima la malazi, la kula, nauli kwenda kule na kurudi, hali zetu za maisha nazifahamu. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya makusudi ya kwanza kwamba tufanye nini? Tuwapunguzie umbali mrefu wananchi, tuwasogezee huduma karibu. Lakini lengo la pili kubwa ni kuunga mkono dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais amekuja na vision ya kwamba sasa Tanzania iweze kufanya medical tourism. Medical tourism sisi hatuwezi kufanya sisi kwenye level ya chini kwa kuanzia. JKCI, hospitali kubwa za National Hospitals inaweza kufanya medical tourism. Kama mnavyoona JKCI wanakuwa wanaenda Malawi, wanaenda Zambia, timu nchi za nje, wananchi wanatoka huko wanakuja huku. Sasa ili tuweze kufikia lengo la Mheshimiwa Rais kwa vizuri, hatuwezi tukasema sisi ambao ni wazawa tukaendelea bado kujaa JKCI, na wakati tunaweza tukashusha huduma chini, JKCI ikawa ni specific kwa ajili ya medical tourism, lakini kwa ajili na zile super speciality kubwa ambazo zimeshindikana huku kwetu.
Tumekuja katika hii wilaya ya Kisarawe na hapa tupo hospitali ya wilaya ya Kisarawe kwa ajili ya kutoa huduma za kibingwa kwa magonjwa ya moyo. Lengo ni kutambua au kufanya screening, kupata wale wagonjwa ambao wana shida za moyo, lakini vile vile kutoa elimu ni namna gani wanaweza kujikinga na haya magonjwa, vitu ambavyo wanatakiwa kuvifanya pale wanapokuwa wamegundulika kuwa na haya magonjwa ya moyo, ambapo ni pamoja na matumizi sahihi ya dawa za magonjwa ya moyo, lakini vile vile ni namna gani wanaweza kuwa na mitindo huru ya maisha ambayo itawasaidia wao kukaa mbali na haya magonjwa ya moyo. Tutakuwepo hapa Kisarawe kwa siku tatu, ambapo ni leo, kesho na Ijumaa ndo tutamaliza hili zoezi.
Wa haraka, nafuu na salama. Tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.